Habari. Mimi nimekuja hapa kwa nia ya kusupport ndugu zangu ambao wamenialika nishiriki nao katika jambo la faida kwa vipaji vya vijana na watoto wetu na ndugu zetu, lakini katika kuongeza nafasi za watu kuweza kujiajiri. Mungu anapokujalia kitu anafanya kwa madhumuni yake na kwa sababu zake. Chochote kile atakachokupa Mungu. Ukishaona kuna kitu Mungu kakupa, basi ana sababu zake. Lakini moja ya sababu ambazo ni mama kabisa kabisa ni kwamba ulicho nacho alichokujalia Mungu, manake saidia na wenzio. Mimi kazi yangu wote mnaijua, lakini niliombwa na wenzangu hawa nije niwe mgeni katika kuitambulisha kampuni yao, lakini kutambulisha wasanii wao, lakini na kusupport kazi hizi ambazo wenzetu wanafanya. Ukikaa kwenye mpira au kwenye siasa au kwa jambo lolote lile, unao wajibu wa kusaidia na watu wengine kufikia katika malengo yao. Hawa ni vijana wanapambana. Bahati nzuri Karen yeye hata hatukuwa tunafahamiana, lakini alinitumia message WhatsApp, akajitambulisha, akaniambia kaka, naomba nikupigie na jambo nikusaidie. Of course leo nilikuwa na kisafari kidogo, lakini nimekisogeza mpaka mchana ili niweze kuwa support wenzangu katika jambo jema. Amekuja na msanii wao Twisco, naomba mwa support. Unajua sanaa ya mziki imeongeza sana ukuaji wa ajira katika sekta binafsi. Watu wamejiajiri sana. Tunapoteza nguvu kazi kubwa kwa ajili ya madawa ya kulevya, kwa ajili ya shughuli nyingine za kijingajinga, lakini wakijiingiza kwenye usanii, iwe movie, iwe ufinyanzi, iwe bongo flava, ile nguvu kazi ambayo inakwenda bure mtaani inakuja kuokoa nchi na kuokoa wenyewe. Leo asubuhi nilianzia pale Dizi, walikuwa na launch TV yao na vipindi vyao. Mchana wasanii pale nimemkuta mdogo wangu Zuchu. Kaambia Zuchu bahati nzuri amesoma, ni classmate wa mke wangu. Nikawa namwangalia nasema mabinti kama hawa wako wangapi hapa? Ambao wako mtaani wanafanya shughuli nyingine tu za ajabu ajabu. Lakini leo Zuchu kwa kufanya kwake usanii anajisaidia yeye, anaisaidia familia yake na anaajiri watu. Wale wacheza show wake, sio DJs wake, wale wote wanapata ajira. Huyu leo akikua, manake akishakuwa mkubwa anaajiri watu, atakuwa na managers, atakuwa na nini. Kwa tutatengeneza soko kubwa la ajira. Hakuna, unajua watu wanadhani ajira ni lazima uajiriwe. Hapana. Ajira asilimia wanasema 70 ya watu wanaokuwa katika ajira, basi asilimia 70 ni watu waliokuwa katika ajira binafsi, ndio hawa. Kwa mimi nimekuja kuwa support kama mdau, lakini kama brother, na nitawa support fully, na kwa maana ya kampuni, lakini na kwa maana ya wasanii. Napenda wasanii underground wakue, yani tuwe na kina Diamond na AliKiba wengi, Ukishazalisha hao wengi, manake unakuwa na taifa ambalo lina vijana ambao wanajitambua, vijana wajiajiri, wanaajiri watu, wanaajiri watu wakubwa tu, wanaajiri watu wakubwa tu wenye akili zao, kwa sababu ya kazi ya mziki. Ile mziki wa kizamani kwamba unapiga uende kwenye show, wanamziki baadaye wanapewa asante bia au shilingi 2000 3000, haipo. Hao wanatafuta hela. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wanahabari wenzangu, tuwasupport hawa, tuwashike mkono, na Mungu akijalia mwaka huu kwenye show ya Simba Week tutatumia vile vile wasanii wengi ambao ni wanaokuja coming underground, kabla yule ambaye tutamtangaza wakati huo. Lengo ni kupromote sanaa ya muziki. Lakini la mwisho niwashukuru kwa muda wenu, na nimefurahi kuwaona ndugu zangu wanahabari wenzangu mkiwa na afya njema, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana Kigoma. Asante.
Halisi naitwa Juma Omari, ila kwa jina la kazi natumia jina la Twisco. Cha kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutupa afya kufika eneo hili hapa kwa pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili napenda kutoa shukrani za dhati kwa brother Haji Manara kuacha shughuli zake na kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu na kwa management yangu pia. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea isipokuwa leo kuna mambo mengi makubwa ambayo yanakwenda kuhappen. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano kama ushirikiano ambao umejitokeza sasa hivi hapa kukutana. Tuna project tunakwenda kuiachia, I mean video. Kwa hiyo nitahitaji support iendelee. YouTube kunatumia Twisco Official, Instagram kote natumia Twisco Official. Kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, ila naomba tu support iendelee.
Habari. Kwa majina yangu ya kwenye vyeti naitwa John Erasto Mapima. Kwa jina la kazi naitwa Katemi. Katemi ni babu yangu mzaa mama. Dhumuni la kuanzisha Katemi Empire, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa hiyo unajua unapopiga hatua kuna watu ambao unaishi nao pale mtaani wanatamani. Unajua unaweza kuwa kwenye position ukajiona wewe ni wa kawaida, lakini kumbe kuna watu wanatamani sehemu hapo wewe ulipo. Kwa kitu ambacho mkifahamu, Manager Keran na Twisco ni watu ambao tumesoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, tukaja tukaachana hapo darasa moja. Wakati mimi nafanya, huyu Twisco alianza muziki muda sana, wakati sisi tuko shule ya msingi. Nakumbuka walikuja kuchukua mpaka na Clouds, yani Fiesta ile walishinda si nini, wakapeleka kwa Lama.
Yeah.
Wakafanya ngoma na nini. Mimi hata mambo hayo nilikuwa sina ya masuala ya muziki. Twisco amejitahidi sana kuja nyumbani kila siku. Kiumri sijampita sana, lakini ananiita sana blaza, kuna moja mbili tatu. Na sio yeye tu, ni watu wengi sana mtaani ambao wanatamani kuwa wanajua katika masuala ya muziki. Nikashawishika, nikatafuta kela nini, ndo mpaka sasa hivi kuna Katemi Empire. Lakini haikuwa kazi rahisi kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Kuna muda nilitaka nikate tamaa kabisa kwa sababu unawekeza alafu uoni, unajua mwanzo. Ila mtu ambaye naomba tu niwe mkweli alinipa nguvu ya kuendelea na hii kitu ni brother wangu AliKiba. Aliwaita nanio manager na Twisco nyumbani kwake na kuwatia moyo na kuposti, kupushi kazi ile ya kitu
Yeah, microphone mbele nayo.
kwa moyo mmoja bila hata shilingi 10. Naomba tu niwe mkweli. I say aliniinspire sana. Yaani ilifika hatua sehemu ambayo nilikuwa mawazo yangu yamekwama, ilibidi niongeze hatua kadhaa. Uwekezaji una mambo mengi sana. Hata mpaka tunampata bazaji, mimi sikuamini. Tulikwama kwenye swala la mgeni rasmi. Nikampigia simu Kera, nikamwambia bwana, Blazaji nimemshuhudia sehemu nyingi sana. Hebu jaribu kumgusa. Kweli kupigiwa simu, blaza alikuwa yuko Tanga, lakini alisema ninaweza nikamaliza mambo yangu nikaja da, ila msiwe na anio sana. Uwezi amini aleta shughuli zake na amejitahidi. Na leo alikuwa na interviews mbili na nio mialiko miwili, lakini amejitahidi amekuja kwenye shughuli yangu. Brother, nathamini sana mchango wako. Katemi Empire ina malengo makubwa sana kama alivyosema manager. Tunahitaji yani kugusa watu wa Bongo Flava, Bongo Movie na sanaa yoyote ile, na watu ambao wacheza mpira ambao bado nao wapo under carpet. Kwa hiyo waandishi wa habari, naomba sana support yenu. Katemi Empire ina lengo kubwa sana ya kuinua vipaji vya watu ambao walikata tamaa